Mama Pilika, mrembo wangu, eh? Nyongo mkali aini, lahazizi, maini bandama firigisi.
Jamani.
Unajua Mama Pilika, nakupenda na unafahamu hilo.
Asante.
Lengo langu mimi ni kufunga ndoa na wewe.
Yaani hadi moyo wangu umestuka. Hata mimi nimefurahi kwa sababu gani unajua? Yaani kiukweli Matochi, mimi pale kwa madam nimepachoka. Pamenifika hapa. Na hasa unajua kitu gani? Yule kijana wa madam. Unajua yule mimi siku moja nitakuja kumvunja yule.
Hapana,
Kwa sababu mimi nina hasira Matochi. Isipokuwa mimi hasira zangu nazizuia.
achana naye. Sio muda mrefu utakuja kuishi kwangu baada ya kufunga ndoa. Utakuwa na amani na uhuru, utajiachia, utajimwaya mwaya, uzidi kunenepa.
Yaani maneno yako yananifurahisha sana kwa kweli. Ila itabidi uje kwa madam kujitambulisha.
Hilo halina shida. Mimi niko serious sana na wewe, nitatekeleza kwa ajili yako.
Sawa.
Pilika huyo, kwa ajili yako, kwa matumizi yako.
Asante.
Azizi,
Usijali. Yaani nitakupikia mpaka hichi kitambi chako kitakuwa hivi.
nivimbe, ninenepe.
Haya bwana.
Matochi mimi.
So, nikusaidie kuosha vyombo.
Najua baby, lakini leo nimeamua kujishughulisha kidogo na kazi za nyumbani. Namsaidia Mama Pilika.
Come on, mama.
Uwepo wako hapa unamaanisha kila kitu katika maisha yangu. No. Kunisaidia chochote hakimaanishi kitu. Kwa hiyo mimi naridhika na uwepo wako hapa.
Muda mwingi ambao nimekuwa mimi na wewe tumekuwa tukipitia maumivu, mapito mbalimbali kwenye mahusiano yetu, na mara zote mimi ndo nimekuwa sababu.
Kwa hiyo mimi nimesamehe. Maisha mapya yaendelee mpenzi. Kwa hiyo usijali, enjoy.
Jamani, tunashukuru sana kwa ukarimu wenu, lakini pia tumekaa sana muda umetutupa mkono. Ningeomba tuondoke.
Basi sawa, haina shida. Karibuni sana na mjisikie pia mko nyumbani. Ila pia nilikuwa napendekeza kitu kimoja. Naomba jambo letu lisichelewe jamani.
Magoso. Yaani mpaka wageni wanaaga. Hujaongea chochote. Ina maana huna cha kuongea.
Unajua mapilika wewe hujui. Mimi leo langu uko ndani nasikia linasata kweli, yani lile sata keta. Nani lilo langu uko ndani yani linauma. Yani linauma kweli kweli yani. Unajua ngoja ngwampe mimi nimekuzoea sana yani mwanone. Yani nimekuzoea mno yani tunataniana nini tunaendelea kucheza michezo ya kila siku. Lakini sasa leo unaondoka mwanangu, yani mimi naumia kweli yani. Kwanza mimi nikutakie tule nani ile ndoa la heri kwanza.
Maguzo, ondoa shaka. Mwenyewe anajua ni jinsi gani ninavyompenda. Ndio maana leo niko hapa.
Sawa. Mimi kama ustazi nikawa nimesikia mnazungumza, ndugu yangu, hiyo ndoa jambo la heri. Na kama umeomba kuja swala la kuoa, basi jambo hili swala lifanyike mapema sana.
Hivyo mwanamke unafanya kazi gani humu ndani? Mbona makochi machafu yana vumbi? Ah, umeniona natoka ndani ndo ukajifanya unafuta meza, si ndio?
Kwa nini umeitupa hii mito? Hivi wewe. Kaa kimya. Wewe, kwa nini umetupa hii mito? Wewe unajifanya jeuri eh?
Yaani mume wangu yule mchumba wa Pilika ni ana vituko balaa. Yaani njia nzima alikuwa anaongea yeye. Hey. Mume wangu mtarajiwa. Chris. Chris, umefanya nini tena jamani? Nini? Mama Pilika! Mama Pilika! Madam! Naomba maji. Chris, jamani umefanya nini lakini? Mbona nimekuacha tu vizuri hapa sasa hivi? Mama Pilika, njoo muone mume wangu jamani.
Nini?
Chris, mimi hata sielewi.
Imekuwaje madam?
Yaani hata sijui nimemwacha mzima na mkuta hivi. Mwacha hapa vizuri, yaani hata sielewi nini kimemkumba.
Pole sana madam.
Basi naomba nisikilize mimi, twende hospitali.
Baby, si itakuwa sawa tu, sawa.
Niko nje basi.
Sawa Mama Pilika.
Aya, pole sana madam.
Asante.
Pole.
Chris, unataka kwenda hospitali utaponaje lakini?
Wamemsanua! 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 Huyu kamchozea mke wa mtu, sijifanyia kijogoo. Sasa ndio maana wamemkunguta, kapigwa kipigo kama punda au ng'ombe makumbe, unaona? Wamemsanua!
Yone ili toto la kitaalamu na kwambia geuka nikuone kidogo. Useme wewe unaenda wapi? Usiondoke, umepigwa na nani? Useme.
Kapigwa na mimi. Wewe unaenda? Hebu hivi.
Potea! Ya. Wewe siku ile mimi ningekushika wewe, ningekukunguta.
Takamata tazima kabisa.
Hebu niambie kwanza. Kumbe uko vizuri katika mambo haya. Ulimwanzaanzaje sasa? Maana yule naye alifanya ana ujanja ovyo. Hebu nielekeze ulimwanzaanzaje?
Kwa sababu yeye anatuchukulia sisi hapa kama anatuweza watu wote hapa. Yaani alivyoanza mambo yake nilimfuata kwanza. Nikamwangalia. Alafu nikamchukua nikamweka hapa. Nikamtazama. Kama kashaka sawa, nikamtia makati.
Kitoko na nataka kitoko na mimi nikumbatie kitoko. Kumbatie kitoko. Oh, kumbatie peke yako tuna wewe. Tosogea na mimi nikumbatie. Tosogea sasa mzee.
Binti yangu Lipupa.
Baba, naona anataka kunirudisha kwenye umaskini sasa.
Ah, nimepitikiwa. Liz. Halo. Ili jina sitaki mtu yote aliite. Sitaki ili jina alitaje mtu yote. Jina hili naweza kumuita mimi na marehemu mamake angekuwepo angemuita. Sawa? Sasa Liz,
Ndio baba.
mimi kesho alfajiri nikijaliwa ninaondoka kijijini kwangu. Narudi kwenye mji wangu. Najua kule kuna kila kitu. Naenda kuendeleza vitu vyangu. Lakini hapa mjini nitarudi wakati wowote. Kwa sababu hapa kwangu, kwa mwanangu, naweza nikaja muda wowote saa yoyote. Sina shaka na hapa. Kwa hiyo ninachokuombeni, upendo nilokuacheni muendeleze kuwa na upendo huu. Furaha niloiacha ndani ya nyumba muendeleze hii furaha. Sababu hapa nilikuja nilikuta adabu hamna. Adabu fupi hasa wewe hapa. Lakini nimekunyosheni mko sawa. Kwa hiyo ninachokuambieni, narudi. Kama utakuwa kuna ugumu, kama huyu Maguzo atakuwa anazingua, niletee kule shamba. Huyu Msukuma anaweza kunilimia ile minazi. Na nyinyi humu ndani ninachoomba, mwanangu anatumia nguvu nyingi sana kutafuta pesa na kukupeni mishahara. Sio ndugu yenu wala sio nani huyu. Kila kitu mnachokiona humu ndani kimekuja kwa gharama. Wewe Maguzo, mimi katika mtu sijamuelewa hata siku moja humu ndani, sijamfahamu, sijamuelewa, kwa sababu wewe kupika hujui. Yaani hujui kupika kabisa. Unapika chakula ovyo ovyo, unapika lile ugali bondo, unapika wali wa mashudu ule. Yaani mkono wako hauna ladha kabisa, siuelewi kabisa. Kwanza mchuzi unanitilia mipilipili chungu mzima, mimi mwendo wa kasi. Hili ni sile mimi. Sijui una makusudi gani. Mama Pilika, nakuamini mtu mzima mwenzangu. Nakukubali. Wewe utakuwa ndo mlinzi wangu hapa. Mtu yote atokuleta atopindisha pindisha mambo, unipigie simu muda wote wakati wote, mimi ninazuka kama mzima. Kwanza mimi mwenyewe ninakuelewa sana. Na chakula chako unachonipikia mimi burudani bulbul kabisa. Kwanza mkono wako mtamu, mkono wako una ladha, chakula chako kitamu, mimi mwenyewe nina enjoy kabisa. Shani, niko pamoja na wewe. Niko na wewe sasa hivi. Yale mambo yako ya mcharuko nataka uyaache kabisa. Dada yako anatumia hela anakupeleka chuo.
Labda baba nikutoe wasiwasi kuhusu jambo la Lizi. Tulikuwa tuna discuss ili aongeze degree yake. Na Mama Pilika na Maguzo mimi nimewachukulia kama ndugu zangu na sio wafanyakazi wangu. Kwa hivyo basi naomba msijisikie vibaya na wala msichukie ambacho anakiongea baba.
Tapendeza sana. Lakini niko na wewe hapo. Niko na wewe mtwana wewe. Kama ikiwezekana niletee na huyu shamba kule nimpandishe mnazi kavaa msuli. Tapendeza sana.
Kwanza ngoja, umeona sasa ile babako, umeliona li babako hapo limeanza kuleta dharau sasa. Mimi na mang'ombe Lizi, usicheke tu hapo. Unacheka tu manini sasa? Mimi na mang'ombe kule ya kutosha nakwambia.
Sijacheka.
Yaani babako ananidharau sana nakwambia, mimi nimejisikia.
Maguzo, okay.
Nyamaza bwana wewe. Unastahili kabisa kupanda minazi ukavaa na msuli. Usikia?
Alafu unajua na wewe mimi mapilika na wewe. Mimi nakumani sana.